Sasa katika kutoa elimu na kuelimishana kuhusu hii hali ya nini kifanyike na biashara ziende vizuri na watu wote wafanyikiwe, kumekuwa na siku ya ushindani duniani ambayo katika dunia nzima inaadhimishwa tarehe 5 Desemba kila mwaka. Tunachokifanya leo kama alivyoeleza afisa wetu wa habari ni kwamba tunafanya uzinduzi wa wiki hiyo ya ushindani duniani kwa nia ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na wiki nzima ya kutoa elimu na semina mbalimbali kwa kupitia redio na kukutana na wadau ana kwa ana ili waweze kunufaika na elimu hiyo, na kilele chake kitatimia siku hiyo ya ushindani duniani ambayo ni tarehe 5 Desemba. Kwanza tumeandaa semina kwa wadau mbalimbali katika kanda mbalimbali za nchi yetu kama ifuatavyo. Tutakutana na wachimbaji wadogo wa madini katika kanda ya Ziwa, hususan katika mkoa wa Shinyanga. Tutakutana pia na wazalishaji na wasambazaji wa mbegu na maua katika kanda ya kaskazini, mkoa wa Arusha. Tunakutana na wakamuaji wa mchuzi wa zabibu, ile concentrate ya zabibu ambayo inatumika kutengeneza wine na juice na vitu kama hivyo, na mafuta ya alizeti katika mkoa wa Dodoma. Tutakutana vile vile na wafanyabiashara na wenye viwanda katika nyanda za juu kusini, mkoa wa Mbeya, na tunakutana na wakulima wa korosho, kwa sababu sasa hivi ni msimu wa korosho. Tutakutana nao kule Mtwara, wote kuwaeleza kuhusu masuala ya kupanga njama, wajue ni kitu gani na kwa namna gani wao kama wadau watajiepusha na vitendo hivyo ambavyo vinafifisha ushindani na kurudisha nyuma maendeleo ya nchi yetu.